Huu kuelekea mwisho wa mwaka, baada ya tayari maeneo kuainishwa na wafanyabiashara kuhamia kule, iwepo kamati ya ufuatiliaji ya kupokea malalamiko madogo madogo na kuyapatia ufumbuzi, ikiwemo lazima vituo vya magari vipya viwepo kwenye maeneo ya biashara ili yapeleke wateja kununua bidhaa. Wako wateja watakaoenda na gari, bajaji, pikipiki, watengewe maeneo ya maegesho kwenye maeneo ya masoko hayo yote, ili mtu afike aweke gari, anunue bidhaa, aondoke, awe na sehemu ya kupaki. Kwa sababu wafanyabiashara wakikaa wote kwenye maeneo yanayolingana, wanunuzi wote wataenda kwenye eneo hilo. Kwa hiyo kikubwa nitoe wito kwa viongozi wa wafanyabiashara. Wengine wanakaa ndani, wengine wanaona biashara kama hamna, wanakuwa na kishawishi cha kutoka nje. Baadaye ukija siku mbili wote wametoka nje, wameacha eneo. Hapana, wote mkae eneo moja, riziki itakuja humo humo itatufata. Lakini kingine kwenye maeneo hayo, mkurugenzi, mfanye maboresho pia. Nitoe maelekezo kwa uongozi wa halmashauri kuanza kutenga bajeti kila mwaka kuhakikisha wafanyabiashara wa Mwanza wanaimarishiwa maeneo yao yawe na hadhi wakati wa mvua, wakati wa jua, yaweze kustahili, yawe yenye hadhi hata ya kimataifa, kwa sababu tunakusanya mapato. Hilo ni kubwa, naomba lizingatiwe ili tujikute kabisa kwamba tunafanikisha hilo. Jingine kubwa, kama sijasahau, nimepeleka maandiko. Inshallah Mungu atatusaidia, yawezekana tukapata mapema mno fedha tukajenga maeneo mengine ya kisasa, hata Mwanza hayapo, ni ya kwenu ninyi wafanyabiashara, na majina tunayo, orodha zenu zote zipo. Nitahakikisha kwa kushirikiana na uongozi wa wilaya na utaratibu tutakaoweka, hakuna rushwa kuingia kule. Utaratibu utakuwa ni wa wazi wa wote ambao watatuma maombi yao, ili maeneo hayo yawe ni yenu, yasiwe ya watumishi wa halmashauri au wa jiji, wawe wanachukua wao wanakwenda kulalalia watu wengine. Hapana, lazima walengwa wenyewe wahusike kupewa masoko hayo. Mimi nilifanya ziara Jumapili iliyopita, nilizunguka hapa mpaka usiku, nikaingia eneo moja hapa hapa mjini kwenye jiji, nikakutana na wafanyabiashara, wakaniambia kwenye eneo hilo la biashara wanalipa, wanampa mfanyabiashara aliyewapangishia 1,320,000. Huyo anayepata la 1,320,000 anaweka hela mfukoni, anatoa 200,000 anapeleka halmashauri. Yeye anakaa nyumbani. Yaani anakaa nyumbani mtu anapokea 1,000,000, halmashauri inapokea 200,000, anayetoka jasho ni mwananchi anayelipa hiyo 1,000,000. Nilitoa maagizo huyo mtu apokonywe na hao wanaofanya biashara wapewe hilo duka wafanye hizo biashara. Lazima kuna mkono wa mtu. Kwa hiyo tutafuatilia wote tuliowabainisha, kwa sababu wamekiuka kanuni moja ya mkataba. Hauwezi ukajenga mkataba juu ya mkataba, sheria yote imekataa. Kwa hiyo nasubiri nipate ripoti kwa wote nilioona, na nitaendelea kufuatilia, kuchunguza. Tukijiridhisha, au kama kuna mwananchi anayenisikiliza leo hii uko hapa, uko kwenye jengo la serikali, unamlipa mtu pesa mwingine, yeye aende akalipe jiji, nipe taarifa, nitakukabidhi hilo duka, litakuwa la kwako. Lazima tutende haki, lazima wanyonge watetewe, lazima mfanyabiashara anayefanya biashara awe ni yeye. Hatuhitaji madalali ambao ni watumishi wengine wa serikali. Hicho hakikubaliki mbele ya serikali na mbele ya Mungu.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.